Hatimaye kirusi kinachoitisha dunia cha korona kimetua Afrika. Ijumaa hii Misri imethibitisha kesi ya kwanza ya kirusi hicho na kufanya kuwa maambukizi ya kwanza kufahamika barani Afrika. Wizara ya Afya na ile ya idadi ya watu kwa pamoja zimetoa taarifa kuwa mgonjwa huyo hakuwa anatokea Misri. Haikusema utaifa wa mtu huyo ama alikuwa wapi kabla ya kutua nchini humo. Mtu huyo ambaye hakuonesha dalili zozote za kuwa ni mgonjwa amewekwa kwenye eneo maalumu katika hospitali na anapatiwa matibabu. Mamlaka za nchini humo zimelijulisha shirika la afya duniani WHO, ambalo awali lilidai kuwa hadi sasa hakuna mtu barani Afrika aliyebainika kuwa na kirusi hicho kinachoua kwa kasi kilichopewa jina la COVID-19. Wataalamu wana wasiwasi kirusi hicho kikiingia kwenye nchi zenye huduma dhaifu za afya, hususan za Afrika na Asia, kutakuwa na kazi ngumu kukidhibiti. Hadi sasa watu zaidi ya 1500 wamefariki dunia nchini China kutokana na kirusi hicho na watu zaidi ya 64,000 wameambukizwa dunia nzima.